Unajua unaweza ngoma unaona mtu amekaa hivi.
Yeah.
Unasema naweza ngoma ufala nini?
Kwani abambiki? Ni kweli, kwani
Si
But
abambiki?
unakumbuka ka ile story ya Burna Boy?
Burna Boy jo amechoma sana.
Watu walikuwa wamelala hapo.
Mbona kwa medos jo jamaa bana we.
Ikabidi amechuja watu. Na unaona kumekuwa na backlash juu ya hiyo story.
Naona mpaka mlienda hiyo sherehe ya Burna Boy Houston.
Eh,
Funny enough, mi na yeye tulienda bana. But venye wasee walipost social media haikuwa hivyo. Si
Oh.
haikuwa hivyo. Actually haikuwa hivyo.
tulikuwa actually hiyo event.
Mliona?
Si tuliona. Umse venye wasee walikuwa wanasema ati watu walidoze. No, ni watu walikuwa na doze ku create content.
Oh.
Ili washow wamekuja wamedoze wamechoka na umse, but umse aliperform the same way angeperform ya like a 20,000 crowd.
Wamekuja wamejibu.
Bado ali give it all. Na mimi nilikuwa nimejibamba, nilikuwa huko tu nasema pa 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 pa. Nilikuwa nimejinice mbaya sana.
Pull up, pull up. Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti,
Yeah.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
hiyo ni fiti.
Me think
Tony ma
Alafu watu walikuwa wamejaa, si ati ilikuwa empty.
yeah, walichukua side moja na walikuwa wanajua nini wanafanya.
Wana create content.
Eh?
Actually wenye walichukua hizo video walikam earlier
Oh yeah, before
Oh, before watu wafike.
before watu wafike.
watu wafike, that's true. That's right.
So akaona hii ni content. Wacha nipige hii kitu juu sahii itasonga.
Ah. Itaenda. Ni hot topic.
Eh,
Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti jo. So alikuwa nikaa yellow card na commit foul. So how did they know it? Hiyo area ilikuwa inafanyika constantly.
constant.
Constantly. That's how they know.
Constant.
Eh.
That's why
Yani the same thing anafanya, the same thing out on a bet.
numbers don't lie.
Yeah, numbers don't lie.
That's true.
So the same thing anafanya, the same thing inafanyika. Kama kuna best yetu fulani sister, nilimwambia arifu yako fulani, hizi mabeti za huko mtaa za sijui polisi wanacheza na timu gani.
Yeah.
Si tuombe arifu yako arafu mtu tu tuweke hapo thao.
Alright. Na hivyo wanafanya.
Tuweke thao alafu tumwambie tutakufinyia.
Inafanya kitu.
Watafanyia.
But nikasema hii ni federal crime, acha tuache story.
Yeah.
Exactly.
Lakini anyway,
But don't bet guys, si kitu poa, ni gambling.
Si unajua nikaa hivyo ndo wanasema Onana alikuwa anafanya kwa maana.
Unaona?
hiyo ilikuwa story lakini
Oh.
Ilikuwa story, but I don't think alifanya.
ilikuwa story tu.
But alikuwa shimo. Alikuwa shimo la teo.
Lakini lisemwalo lipo.
Ai. Kitu I think nimeona imekuwa kubwa ni streaming. Mimi sijaijua unaweza lipwa do mingi just to be who you are na kujirecord tu wewe ukikuwa tu wewe shughuli zako.
Yeah.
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 Unaenda super, unachukua shopping, unachukua maziwa, mayai inaanguka bahati mbaya, watu wana react, watu wanakutumia do. Me, that's the most amazing thing. Na the fact that mtu anaweza kaa hapo like 10 hours just kamenji iko mbele yake.
Yeah.
It's very mi nilikuwa hii mwaka nilikuwa nasema hey, afu guess what? Hao maceleb wenye wa Jamaica wanafanya nini sahii? Wanaingia streaming.
Oh yeah.
Streaming, yeah.
Yeah, because wanaona hapo ndio kuna do sahii.
Yeah.
Shout out to the young people who are doing it.
Yeah, I mean streaming, the internet imefungua mambo mob. So the streaming aspect of it is crazy. I think Twitch is the biggest.
Yes, Twitch.
Twitch.
Twitch is really the biggest and alafu kuna, I think kuna Kick.
Kick. Kick, yeah.
So hapo ndo wase wana make dough like crazy man. Like kuna, I think one of the biggest ni IShowSpeed,
Crazy amount of money. Adin Ross.
Kai Cenat.
Yeah.
So I mean they're making bank. I mean.